Niko hapa na Mdachi Ali Omari, mimi ni Leopard John na hii ni The Golden Boot. Mdachi, Young Africans tena leo uso kwa macho na Juma Mgunda ambaye ni kocha mkuu wa Namungo Football Club.
Naam.
Kwanza unakwenda kuwa mchezo wa aina gani kwa upande wa Young Africans?
Kwanza hujawahi kuwa mchezo mwepesi pindi unapokutana na Namungo na Young Africans. Sasa ukizingatia katika uwanja wa Kassim Majaliwa pale Ruangwa Lindi. Japokuwa matokeo hayajawahi kuwa mazuri kwa Namungo, hata ukitazama katika michezo sita iliyopita Namungo hajapata alama yoyote kwa Young Africans. Young Africans amekuwa akidominate, si nyumbani wala ugenini, amekuwa akipata matokeo. Isipokuwa tu Namungo huwa wanaleta ile ladha ya mchezo kuwa mgumu, lakini baada ya hapo what next, kinachofuata ni matokeo. Namungo hajawa na matokeo mazuri. Lakini pia msimu huu Juma Mgunda amecheza mechi 14. Katika mechi 14 hizo ameshinda mechi 5 na ametoa sare mechi 5, lakini amepoteza mechi 4. Ukiangalia hapo ana alama 14 ambazo amezikusanya kwenye michezo yake, wastani wa kupata alama moja moja katika kila mchezo. Ukitazama hapo, kitu ambacho ni kinaiweka Namungo katika daraja ambalo sio zuri. Timu ambayo ipo kwenye NBC Premier League na inahitaji kufanya vizuri, wanatakiwa kuwa na wastani mzuri wa kupata matokeo. Lakini Young Africans pia anaingia mtu ambaye katika mechi zake 4 ukimtazama ameweza kupata matokeo mazuri, yani ameshinda katika michezo yake minne. Kwa kuna mentality nzuri ambayo anaitengeneza kama mpinzani wa Namungo kwenda kuingia, anaingiaje kwenye mchezo huu? Anaingia kama ametoka na mentality ya kupata matokeo mazuri. Lakini pia tahadhari kwa timu ya Namungo ama kwa Young Africans ambao wanaona kucheza na Namungo msimu huu, Namungo ana mshambuliaji Fabrice Ngoi wa Ngoi ambaye yuko katika kinara katika ufungaji wa mabao, mabao 7 msimu huu.
Goli 7.
Kwa hiyo unatazama namna gani mchezo unakwenda kuwa mzuri hasa katika eneo la kushambulia, lakini pia hawa hawa Namungo tayari wamefunga mabao 13 lakini wameruhusu mabao 13. Hii inamaanisha nini? Ukuta wao ni mbovu, unapitisha mashambulizi kuelekea langoni kwao, na ndio maana wameweza kuruhusu mabao 13, lakini pia hata safu yao ya shambuliaji pia inafunga mabao, lakini wao wanaruhusu, kitu ambacho kinawafanya Namungo kuwa hata katika nafasi ya chini, kwa sababu ukiwa unafunga afu unaruhusu mabao, unajipunguzia idadi ya mabao ambayo inaweza kukuweka katika nafasi nzuri kwenye ligi kuu ya NBC Premier League.
Sawa. Malalamiko mengi yamekuwa kwa mwalimu Pedro Goncalves kuhusiana na mchezo uliopita Young Africans dhidi ya Cosmopolitans, wakisema kwamba performance ya timu ilikuwa hairidhishi. Pengine Young Africans leo watahukumiwa pia kwa performance au matokeo ndio watakuwa na faida sana kwa upande wao?
Kuna wakati ambao mashabiki na watu wa soka huwa wanatazama vitu viwili. Inawezekana timu ikapata ushindi, lakini watu wanavyoitazama kiwanjani, namna inavyocheza, wasiridhishwe na kile ambacho inakifanya kiwanjani. Ndicho ambacho kimetokea kwa mwalimu Pedro Goncalves, kocha wa Young Africans. Mchezo uliopita alishinda mabao 2 kwa sifuri na alipata matokeo, lakini watu wanajaji kile kilichoonekana kiwanjani kwamba hakijaonekana kuwa na ubora ule ambao wanatarajia kutoka kwa klabu ya Young Africans.
Kwa sifuri.
Ndio maana hata na yeye pia kwenye press ambazo amekuwa akiulizwa maswali, amekuwa akizungumza kwamba bado anaendelea kuitengeneza timu ili aweze kupata kile ambacho anakihitaji na mashabiki na wapenzi wa mpira ili kupata performance ambayo wanaitazamia Young Africans, sio pale ambapo inacheza kwa sasa. Wanatazama icheze kwa mpira mkubwa zaidi kulingana na kitu ambacho kipo kwenye wachezaji na rasilimali alionayo mwalimu Pedro Goncalves. Kwa hiyo ni kusubiri kuona leo ataingiaje. Game plan ya mchezo uliopita na mchezo huu haiwezi kufanana, sababu ule ulikuwa ni mchezo wa FA Cup, CRDB Confederation, lakini huu ni mchezo ambao alama zake zinakwenda kumweka Young Africans kwenye eneo zuri. Ukizingatia michezo aliyocheza na alama alizonazo, yupo katika nafasi ya tatu, amecheza michezo 8. Unakwenda kuwa mchezo wa 9. Katika hiyo michezo 8 amepoteza mchezo, ametoa sare ya mchezo mmoja na ndio mchezo pekee ambao hakuweza kufunga bao lolote, mchezo dhidi ya Mbeya City.
Dhidi ya Mbeya City.
Kwa hivyo unatazama ni timu ambayo katika eneo la kushambulia ipo vizuri, lakini kitu ambacho watu wanakuja kuijaji ni katika eneo la kucheza, namna gani ambavyo timu inacheza, lakini timu inacheza inapata matokeo, lakini katika staili yao ya kucheza watu hawaridhishi na staili ya kucheza ya timu. Kwa hivyo ni mwalimu Pedro Goncalves yeye inawezekana ameingia kwenye kiwanja cha mazoezi na kufanyia kazi na kuendelea kufanyia kazi kile ambacho watu wanakiona kwenye kikosi chake kinatakiwa kufanyia marekebisho, na yeye binafsi nadhani hilo analitazama na kuliona.
Sawa. Zikiwa zimebakia siku 6 kabla ya kuelekea mchezo dabi ya Kariakoo, pengine mechi ya leo ya Young Africans dhidi ya Namungo itakwenda kuakisi moja kwa moja mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unategemewa kupigwa Machi 1 huko Zanzibar.
Kwanza unaweza ukasema kwamba dabi ya Kariakoo tayari imekwisha kuanza kabla hata siku yenyewe kufika, kwa sababu haya ni inawezekana ikawa ni maandalizi kwa timu kuelekea kwenye mchezo huu ambao ni mchezo mgumu na huo una pressure kutokea nje, lakini pia hata ndani ya timu. Kwa hiyo walimu wa vikosi hivi viwili vya vinavyokwenda kucheza dabi ya Kariakoo, Young Africans pamoja na Simba Sports Club, wanawezekana wakatumia michezo hii miwili, Simba ana michezo miwili na Young Africans ana michezo miwili, wanaweza wakaitumia vizuri kwenda kujiandaa na kufanya maandalizi ya mchezo unaokuja, mchezo ambao ni mgumu na una pressure kutoka nje. Leo mwalimu anawezekana akaweka kikosi ambacho akawa anakitarajia kukitumia kwenye mchezo ujao, au akaweka kikosi ambacho inawezekana kwenye mechi inayokuja baadhi ya wachezaji wasiwepo. Hii huwa inakuwa ni kama mind game ambayo makocha huwa wanaitumia. Kwa hivyo inawezekana ukazisoma mbinu za mpinzani kutokea huku na mkakutana kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, mkaweza kuleta kitu ambacho kikawa cha tofauti na kufanya mechi iwe nzuri zaidi kulingana na kile ambacho watu wamekifanya kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio, Young Africans hii leo wanamkosa Pacome Peodoh Zouzoua na Clement Mzize. Pengine haiwezi kuwa na athari yoyote kwenye mchezo wa leo kumkosa Pacome Zouzoua ambaye ukiangalia ana contribution kubwa sana akiwa ndani ya kiwanja.
Naam. Kukosekana kwa Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji ambaye unaweza ukasema ni miongoni mwa key players wa kikosi cha Yanga ambao huwa wanapatia timu matokeo. Inaweza ikaleta athari, lakini pia kwa wakati mwingine inaweza isilete madhara kwenye kikosi kulingana na game plan ya mwalimu. Mwalimu tayari amekwisha kutambua ama alikuwa anajua kwamba anakwenda kwenye mchezo huu atamkosa mchezaji huyu kwa sababu ripoti za madaktari huwa zinatoka. Kwa mwalimu yeye binafsi inawezekana kwenye mazoezi ama kwenye kiwanja cha mazoezi akatengeneza game plan nyingine ambayo hata kama mchezaji huyu atakuwepo, wale ambao watakuwepo wataweza kufiti kwenye mfumo wake na kuweza kuipatia timu matokeo na kuweza kuifanya timu ionekane haina upungufu katika eneo lolote kulingana na game plan ambayo ataitumia katika mchezo husika.
Mtazamaji wa Anwaary TV, ndiyo hiyo leo katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi, Namungo Football Club atamwalika Young Africans. Umepata kusikia takwimu lakini pia uchambuzi uliotoka kutoka kwake Mdachi Ali Omari. Hii ni The Golden Boot, jina langu ni Leopard John. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.